Jumatano ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2025, Buguruni kwa kambi, eneo ambalo tumeketi hivi sasa kuzungumza na Seif Mipapa katika yale ambayo yanaendelea kujili katika anga la kimichezo. Ifahamike kuwa Simba kwa hivi sasa ndio timu ambayo imekita kambi kule nchini Misri, Ismailia, kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 25-26. Lakini katika hayo kumekuwa kuna mengi ambayo yanaendelea kujili. Watu walijiuliza yuwapi Elie Mpanzu? Mpanzu haonekani kambini, mara simu hazipokeleki. Lakini yupo mchambuzi ambaye alitoka hadharani na kutoa andiko kuwa ilikuwa ni kiki ya kuzima utambulisho wa Zimbwe Junior katika klabu ya Young Africans. Nipo na Seif Mipapa kama ambavyo nimeshakwisha kujuza na jinsi unavyoitazama sura yake kupata kusikia mengi katika hayo. Pia nimeona utani ukiendelea kama ambavyo waliichana picha ya Ababa, ndivyo ambavyo wametengeneza katuni ya Mohamed Dewji pale katika klabu ya Young Africans. Nijue hali yako iko vipi Maalim Seif?
Jafet, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu anayemiliki pumzi ambayo ninayo sasa kwa kunirudishia pumzi, afya na uzima nilionao. Tuko strong sana, tunaendelea kujenga Simba yenye nguvu, Simba kubwa, Simba yenye malengo. Na katika kutengeneza malengo tuanzie hapo Jafet. Unajua Jafet, nchi imekuwa nchi ya ajabu sana katika tasnia ya kimichezo. Mimi ni shabiki wa Simba ambaye kuna muda huwa anachambua mpira, lakini muda wote naichambua Simba. Nadhani ndio.
Yeah, ndivyo ilivyo.
Ni mara chache sana kukuta anachambua mchezaji wa Yanga. Haimaanishi kuwa Yanga hawana wachezaji. Ni wachezaji wawe level ya Simba wamezidiwa, lakini mimi nimestiki katika kuichambua Simba. Niko wazi. Sasa nitakuwa sina dhambi yoyote katika uchambuzi kama nitakuwa naigusa Simba katika kuchambua na naidosari Yanga, sababu ni mguu na mlango niliokalia. Kwa yoyote atakayenisapoti atanisapoti kwa nukta hiyo. Jafet, kuna ajabu sana katika swala hili la kimichezo, na nadhani kuna kipindi kwa nakwambia tukiwa tunamzungumzia Hans Rafael kwa njia ya simu tukiwa Tanga na maeneo mengine, ukawa unaniambia mbona unamgusa sana. Ukawa nakwambia Hans Rafael ana vitu viwili vitamgharimu sana, na kuna muda atakuwa wazi, ameamua sasa kuja wazi. Shida ya kwanza, hakuna mtoto ambaye anaweza kukaa na siri. Hakuna. Na ndio maana kanuni pekee inayofanya jambo liwe siri, hata likiwa katika jamii utaona wanaitwa watu wazima. Si umenielewa sijui? Tuna mama anaumwa, yuko hoi. Sisi kama family tumekwenda hospitali tukaona hatuwezi kuchukua hii mama yuko hoi tukawaambia watoto katika family hakuna. Tutaitana watu wazima, jamani, mgonjwa yuko Muhimbili na yuko hoi. Mpango mkakati wetu ni upi? Hatumtabiri kufa. End of the day amekufa, tunaanza yani watu wataanza, lakini itabaki kwa watu wazima. Na wakitoka katika kikao chao watu wazima, vijana wakiuliza wataambiwa mgonjwa anaendelea vizuri, umenielewa vizuri, na leo amekula, ametaka na kitu fulani na fulani na fulani. Watoto wataashumu kuwa mgonjwa yuko.
Vizuri, anaendelea vizuri.
Bahati mbaya zaidi, hakuna mtu yoyote mwenye weledi katika nchi hii ukampa ujinga ambao anapewa Hans Rafael na Yanga akakubali kuishi nao. Hayupo. Isipokuwa kutakuwa na wachambuzi ambao wao sasa, turudi kwa mfano wao mitaani, unaweza ukawapa ujinga wakaenda nao, lakini wale ambao wako studio wao kuna vitendo ambazo huwa wanavifanya, wewe unaza kwa kitendo hiki huyu kama Yanga, sio? Umenielewa?
Unaona dalili ya
Kwa mfano yuko mtu mmoja ni shabiki wa Simba, lakini baada ya kusilimu ndugu yake, sijui ni mdogo wake, sijui kaka yake, nafahamu nahisi ni mdogo wake, kwenda Yanga, namzungumzia Diamond, yuko Yanga kwa sasa, mimi ndo ninachokifahamu, na zamani alikuwa Simba. Huyu mzee wa Kudele amekuwa naye na vitabia vya Uyanga. Yaani kuna vitabia unaviona.
yani sasa ni kadomomo, kwani mambo ya Young Africans kwa sababu kaka yake kaenda nani kamia Young Africans.
Usemi anatumika Watu weredi duniani, watu weredi humtazama mtu kwa tabia. Hii kama watu wengine hawana, acha tuwafundishe.
Sio kwamba zipo za ndani.
Umeona? Kwa hiyo mtu anapokuwa, kuna wakati mtu anadele unamsikia. Unajua huyu anadele. Alafu kuna muda yani niseme nini, mlango mtu anayekalia unajua uso anadele. Huyu tayari ameshaingia katika chuki, yani yuko na yeye katika vita. Sasa nukta ile ya kudele anaitumia ile ile kwenda kumuua mtu. Na nikwambie mfano mwingine. Ukiwa unadele kwa maana ya kutafuta hizi hoja tunazozisema, kuna sehemu unafika unajua hapa ujamaa anadele. Ukiwa ngoja nimalize kidogo.
Malizie.
Ukiwa unadele kwa maana ya kuwalenga Simba kila siku unawazungumzia, umenielewa sasa? Yaani huku upande wa pili, kwa sababu umeshavaa chuki upande huu, utakuwa unatafuta makosa upande mmoja.
Yaani hulioni jema.
Alright, yuko hivyo msimu wote uliopita. Nilikuwa namuona akiwa anadele yuko hivyo.
Mi nachokiona na swali langu la msingi litakaposimamia ni kwamba hivi sasa weledi wa kazi umewekwa pembeni na yanaangaliwa maslahi, nani ambaye anakuja mezani kuweka ofa ili timu pinzani ionekane ina madhaifu 1, 2, 3, na katika yale bora basi wewe unakuwa sehemu ya kupinga na kuweka vikwazo. Imesimama hivyo au pengine labda nawaza tofauti?
Jafet, kuna siku nilikwambia Simba haihitaji historia nchi hii. Yaani ukiingia ukagoogle Simba historia imejieleza katika Google, hamna shida. Yanga wanahitaji historia katika nchi hii, lazima inunuliwe kwa sababu ikishindikana kupata historia kwa misingi ya kihistori unanunua. Ndio hichi kinachoendelea saa hizi. Sasa huku kwa mzee wa Kudele nilikuwa natumia mfano, yuko mchambuzi mmoja yuko Radio Uhuru. Amenitoka jina kidogo. Yuko Radio Uhuru, ni mchambuzi. Nilimsikia kuna siku anasema, kwa watu wanaosikiliza Radio Uhuru wakifuatilia kipindi watakuja kunikumbusha kwa jina. Alithibitisha kabisa akiwa na uhakika Elie Mpanzu amesajiliwa na Yanga. Swala la muda atangazwe. Huyo Hans Rafael alithibitisha kabisa kuwa kuna mgogoro kati ya Simba na Elie Mpanzu wa kimaslahi, na akaonyesha sio mgogoro wa kawaida. Yuko mtu mmoja anaitwa Mkalaboko alithibitisha. Sikiliza, yani timu inayotumwa kuhakikisha Simba iko salama. Na mimi nikiulizwa katika timu hii siwi muoga kupitia Wisport. Yaani mwana Simba ambaye umefollow wa watu unatuletea tabu. Au mpaka warudi katika tasnia ya habari. Mimi nakueleza unatuletea shida kwa sababu huu ujinga unaozungumza ni kutokana na mmewafollow wa watu. Wanajiona nao kwenye mitandao ya kijamii, wana watu wanasikilizwa, ndio wanaleta ujinga. Kama mwandishi, stiki katika maisha yako ya uandishi. Wewe njoo kama Lumans kwamba mimi bwana nimesikia lakini sina hakika. Umeona unavyoanza? Lakini unakuja unasema unajua mkataba, yani Mkalaboko kakaa anasema unajua mkataba wa nani Elie Mpanzu na Simba unavunjika tu yani. Tena unavunjika kwa milioni 300. Hii ni wazi unaonyesha viongozi wa Simba hawana maarifa. Hili ni tusi kwa viongozi wa Simba waweke mkataba alafu mkataba wenyewe unavunjika kwa milioni 300. Lakini B si aliojiwa, kwani ana wakala Elie Mpanzu?
Wakala naye.
Aliojiwa akasema hakuna tofauti ya Simba na Elie Mpanzu, shida ipo Simba makubaliano na klabu ya Elie Mpanzu. Wewe Mkalaboko ulikuwa haikutoshi kubeba kuwa nayo. Umenielewa sasa? Tusogee nukta ya pili. Simba na Yanga katika soko la kimichezo wenyewe huwa wana vijembe vyao. Umetoka kuvisema. Simba wametengeneza picha, mimi sisemi ni yeye, wametengeneza picha inayofanana na bwana nani Engineer Hersi, akapewa goal target. Hii picha shika goal target. Chana huyu ni ababa, hatukusema baba sisi. Lakini chukua picha ya Faza tena tukaiandika Faza ya lugha yetu iweke Mohamed Dewji. Wao wanaruhusiwa kama walivyotengeneza kikatuni chengine. Vipi wewe mwanahabari unaenda kutafuta andiko kwenye Instagram? Kaka wewe kama sisi sasa tunakuleta huku kwenye sekta yetu, utuvumilie, tunajua kutujibu uwezi. Yaani yule Hans Rafael hana uwezo wa kutujibu kwa sababu uwezo wa kuzungumza na sisi ambaye tuko chini hana. Huo ndio ukweli. Uwezo wa kupewa kipindi kwenye radio akazungumza ule utumbo wanaozungumza nao, sababu kipindi cha radio kuna muda mtavumiliana, si mtaani hatutukani, lakini brother tunaelewa. Sasa sisi tuseme mlango wake, yaani yeye akae wazi kwamba mimi ni shabiki. Umenielewa vizuri? Ukaenda kusema mimi nimezuia kiki ya Simba, lakini hii kiki ya Simba waliotoa ilikuwa inakwenda kuzuia kutangazwa Mohamed Hussein Shabalala wapi? Swali, umezuia kiki ya Simba ukiwa kama nani katika Yanga? Ni miongoni mwa ile timu ya habari ya Yanga, ni miongoni mwa timu ya mipango ya Yanga. Yaani wewe, yani unajua mjinga aisee achagui neno la kusema. Yaani yule kijana ni mjinga wa mwisho. Hivi kweli anapima, yani ana mizani ya habari. Wewe unazuia kama nani? Njoo basi leo sio kipindi. Akae aseme bana mimi ni shabiki wa Yanga. Kama mbona kina Geoffrey hao wamejiweka wazi. Umeelewa? Tuanze kukujua. Kama wanazuia kiki Simba si haki yao? Kwani Simba na Yanga si ndio kawaida yao? Mbona azuii kiki za Yanga wanavyodanganya wachezaji hawa walitakiwa na Simba? Vipi?
Lakini hii kiki ilianza kutumika kwa Young Africans kwa msemaji Ali Kamwe kuzungumza kwamba Atakwenda kuapa lile jina aanze kuitwa Eli, unaona, lianze hivyo akumalizia, lakini wanaounganisha code wakaelewa nini kinachokusudiwa na ilibebwa hivyo, na miongoni mwao pia kama ulivyozungumza, walikwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwamba mambo tayari ni safi. Sasa swali ni kwamba anayetengeneza propaganda ni nani?
Kwanza ni kutoe shaka. Yaani hata kama nitaambiwa katafute vitabu hapa, nitatafuta, simjui kwa jina. Lakini inaonekana yuko mtu katika Yanga amekamata hawa wanahabari na ndio mtu mwenye kuunda hizi propaganda. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu ukiangalia namna ya sajili zilivyo, kila mtu kasajili kulingana na mahitaji. Ukaenda kuuliza kiufundi Yanga walisajili kwa mahitaji gani, nadhani amesema rais wao ni makundi.
Makundi.
Simba amesajili kwa lengo la kwenda nusu, ndio shabaha ya miaka yote hii, kutoka robo finali kwenda nusu finali ya klabu bingwa. Sasa unawaaminishaje watu kuwa Yanga anasajili kubwa kuliko Simba? Unamuita Mkalaboko, unamuita yule, mnamuita nani yule Kambokile, sijui Ambokile, majina ya bara mengi siyajui.
Ambokile.
Unamuita Hans Rafaeli, unamuita mchambuzi kama huyu wa Uhuru, Radio Uhuru, kwa sababu hawa ni watu ambao vichwa vyao vyenyewe haviko tayari kuzungumza ukweli. Hawa wanaweza kutumika katika kudosari ya mambo. Sasa huyu anayeandaa hizi propaganda atakuwa yuko Yanga, siwezi kumjua kwa jina, isipokuwa bahati mbaya zaidi anaonekana muda mwingi anakuwa na Hans Rafaeli kuliko watu wengine, sababu miongoni mwa watu shekhe, yani hawawezi kuzungumza hata kidogo katika nukta ya kimpira akiwa anazungumzia Yanga ni Hans Rafaeli. Nikukumbushe juzi juzi tu hapa aliojiwa na yule Mkai. Mkai ndio yuko pale, anakuwa kama leader wa kipindi kile.
Yuko pale.
Mkai alimuuliza Hans Rafaeli wakati wa hoja imeenda sana, tusikumbushe mambo yote. Hivi injinia hajawahi kufeli katika sajili? Aliulizwa swali. Akafanya
Akatafakari kwanza.
asa kanuni ya mwanadamu katika sayansi nimefundishwa na wataalamu. Ukimuuliza swali akatumia sekunde 5 hajajibu, anachojibu ni uongo.
Uongo.
Wakaulizwa tena,
Na kuna lugha ya macho pia ina.
ndio. Maana yake nikijibu kafeli ndo anayenipa posho. Jioni ataniuliza mbona uliniambia umefeli na posho zangu unakula. Ogopa sana kiumbe anayezungumza kitu ambacho hakiamini. Wakati wa kina Adolf Hitler alikuwa hukumu yake inajulikana, nisihitaje mimi. Ni kiumbe mbaya kuwahi kutokea. Ni kiumbe wa ovyo kuwahi kutokea. Na bahati mbaya alichokijua Hans Rafaeli, huu unafiki anaofanya anaambukiza na damu yake, itakuwa hivyo hivyo. Kwa sisi watu tuliosoma dini, Hans Rafaeli ni Islamic,
Hapana.
ni huku upande wa pili. Islamic ningemtafutia aya zake, sijajua upande wa pili. Lakini na upande wa pili pia unafiki hautakiwi. Ziko aya nyingi tu nitatafuta, ni mbaya. Unafiki ni sumu ambayo ukiifanya inakwenda mpaka katika jamii yako. Amuombe Mwenyezi Mungu aepushe na astuke anachokifanya ni kibaya. Yeye anaharibu taratibu za watu wengine. Ngoja nikwambie kwa mfano, dola 70,000 kwenye Tanzania Mane, nisaidie haraka haraka.
Dola 70,000
Kwenye Tanzania Mane
mia tunaenda kwenye 200 kasoro.
200 kasoro. Hans Rafaeli mpaka astafu.
200 kasoro.
Mpaka astafu ndio fedha ipate. Umeelewa? Simba wameichukua hiyo fedha wakawalipa klabu ambayo walikuwa na mgogoro nao. Umeelewa vizuri?
AJ Vankus.
Simba wakitafuta kiki katika mitandao ya kijamii, kama ni kweli si wanatafuta kiki kwa kurudisha fedha yao, kwa maana ni soko. Wewe mtu mmoja tu umetoka kunywa gongo zako, sijui pengine anakunywa, mimi siwezi kujua. Yaani unakwenda kusema mimi nimezima ili ukiwa kama nani? Mbona uheshimu tasnia ya watu wengine? Umeelewa vizuri? Au na sisi tuivunjie heshima clown kwa sababu yako? Aache bwana, vitu vingine havimuhusu. Hii ngoma anakwenda kucheza sio level yake. Yeye bado mdogo kweli kweli. Sisi ni watu tumetangazika automatic Afrika. Yaani ni watu ukiacha kututangaza wewe Afrika tunatangazika. Pamoja na hizo attacking tulizokuwa tunafanyiwa, pamoja na hizo tackling tulizokuwa tunaona tackling hizi shekhe, tulikuwa tunafanyiwa na baadhi ya vituo vya habari. Bado Simba tuko level ya juu Afrika, tunatangazika automatic. Simba ni klabu inajitangaza kulingana na mambo yake ambavyo inafanya, kulingana na masajili yake, uwezo wake wa kujipambanua kwenye mechi za kimataifa, mamikataba yake yalivyo ya weredi kweli kweli. Umenielewa vizuri?
Sasa huku tutarudi kwa watu wa kawaida, situpo kina sisi, Mungu atuweke hai.
Kwenye upande wa burudani, wasanii huwa wanatumia kiki kutengeneza mazingira ya jambo ili wakae vinywani kwa mashabiki zao, wakiamini wanapokuwa kimya wanaweza aidha wakasaulika, wakakosa deals na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa upande huo. Kwa upande wa michezo, swala hilo pia nimeanza kuliona kwamba zipo nguvu zinazotumika ili wakina fulani wazungumziwe au wakae kwenye vinywa vya mashabiki zao. Unahisi ni kwa nini inafanyika hivyo? Nao pia wanaingia kwenye shaka ya kwamba watu wanaweza wakasahau yale makubwa ambayo yamefanyika ndani ya club.
Jafeti, ujio wa mitandao ya kijamii nchini kwetu ndio umeleta madhara yote unaoyaona. Watu wamekuwa hawana elimu ya kutosha na hii mitandao ya kijamii tukabeba, tukakurupuka, tukaingia. Haya ndio unaoyaona. Sasa kwa sababu watu wananufaika kupitia kiki, kumekuja watu ambao sio weredi. Yaani mtu ambaye sio mweredi aamini katika anachokifanya. Jafeti, utanielewa hapo? Yaani wewe ukiwa una weredi,
Utakuwa na mashaka juu ya
yes, huwezi kuamini katika unachokifanya. Badala ya haya ambayo unayaona, utakuja kufanya vitu ambavyo haviko sawa sawa. Na mimi nikwambie, hiki kitengo nina mashaka nacho sana. Pamoja katikati hapa kupitia mamlaka zao kilipewa sifa sana. Kitengo cha habari cha Yanga kina baadhi ya watu, sisemi wote, wana weledi mdogo sana na ufanisi wa mambo. Kinategemea zaidi kiki, sawa? Kinategemea zaidi niseme nini, pushing ya wanahabari kwenda kufanya kazi yao. Yaani sio kitengo bunifu. Hii ina changamoto kubwa sana. Lakini ukiacha kitengo hicho, mtu aliyekuja kuharibu mpira huu, kuuleta katika siasa, alikuwa ni Haji Sunday Manara. Huyu mtu aliharibu sana mpira wa Tanzania. Huyu mtu alitumia udhaifu alionao. Sisemi udhaifu wa namna ya kimaumbile, udhaifu wa nafsi yake tu. Hawezi kufanya kitu mpaka siasa ndani yake ipite. Na bahati mbaya zaidi, mimi simlaumu sana Manara. Nalaumu waliomtengeneza Manara, walimuacha sana kuwa huru. Naungana na Jemedari. Jemedari anasema Manara alitengenezwa na watu. Watoke baadhi ya viongozi wa Simba. Hawakukosea kwa sababu hawakujua kinachoendelea, lakini watuambie jamani, katika hili tulikosea. Huyu mtu alikuja kuharibu sana mpira. Ndio mtu ambaye mpaka sasa anaharibu mpira wa nchi hii.
kivipi? Maana unajua ukitaja Haji Sunday Manara, wengi wanaiona taswira ya mabadiliko katika eneo la habari, na wanaamini hivyo kwamba amekuwa ni chachu pengine ya walio wengi ambao walikuwa waufahamu mpira wakaufahamu kupitia yeye. Sasa unaposema ameuharibu, kuna watu bado utawavuruga kwa namna ipi?
Mpira ni sayansi. Mpira una misingi yake. Yaani nikisema mpira ni sayansi, nikope kwa watu wenye mpira, nitakuonyesha hapa yana uharibu kwa jinsi gani. Na vitu viwili amevileta katika mpira vimeuvunjia adabu mpira. Tukienda Misri saizi tutauzungumzia mpira katika ushabiki wa chuki, ni mbaya sana. Lakini wamechukiana wao kulingana na matokeo. Katika weredi na uongozaji wa mpira zipo hizi kiki zetu, Misri zipo.
Hapana.
South Africa kwa nini hazipo?
Hapana.
Kwa sababu wao waliuacha mpira uende katika misingi ya mpira. Waliheshimu watu wa mpira, waliheshimu viongozi wa mpira. Manara adabu hana, aliwahi kumtukana rais wa nchi hii. Kweli tasnia ya mpira iko hivyo?
Hapana.
Mtu kama Karia, mtu ambaye tena usiache kuweka, maana yake walimwekea pingamizi roho ili nyuma. Mtu kama Karia, mtu ambaye amesababisha mpira wa nchi yetu kwenda juu, mtu ambaye ana rekodi haijawahi kufanywa na rais yeyote au wenye viti waliowahi kupita TFF. Karia rekodi aliyoweka haijawahi kutokea na haitowahi. Manara alimtukana Arusha akimfokea Karia kama anafokea mtoto. Ndio Manara alitukana viongozi waandamizi wa kijeshi, magereza si jeshi, si ndio?
Jeshi la magereza
Nani aliacha kumtukana katika nchi hii? Hii iliitwa sehemu ya mpira brother. Yaani alichokuwa anakifanya huyu Manara iliitwa ni sehemu ambao ametoa leo.
ya mpira.
Tunashukuru ametutoa sisi Simba, ametutolea ule uchafu. Ameupeleka upande wa pili, unaishi na unafanya kazi. Anasikilizwa na ni mshauri katika upande huo. Ndio unaona sasa misingi ya mipira inaachwa, watu wanakuja na kiki, watu wanakuja na uongo katika mipira, watu wanakuja na mapropaganda ya ovyo katika mipira. Lakini sources ni yeye, kwa sababu nikisema source ni yeye, Kipindi ambacho Simba inaleta ukubwa wa Tanzania, yeye ni msemaji wa klabu hiyo. Umenielewa brother? Namzungumza pande zote mbili, alikuwa msemaji wa klabu hiyo na tulijaribu kumdhibiti mara kadhaa, na pale tulipokuwa tunamdhibiti ndio ikawa sababu ya msingi ya kuondoka kwenye klabu yetu. Yaani hataki kudhibitiwa, yeye anataka aende klabu ambayo akitaka anafanya. Ameleta chuki kubwa sana katika mpira, ameubadilisha mpira kuja katika siasa, ameleta mpira kuwa taarabu, hawaheshimiki watu wa kimpira. Manara kuna kipindi alikuwa anamwataki Jemedari Saidi. Hii si dhambi kabisa ya kwenda motoni. Yaani unapomzungumza Jemedari Saidi katika mpira, wewe Manara, wewe hata kupiga dana mbili hujui kaka. Manara hujawahi kusomea ualimu wa mpira. Manara wewe ulichobarikiwa ni kutunza vikumbukumbu vya mwaka 70 na 72 ambavyo kila mtu anavyo kichwani. Ni issue ya kukaa chini tu ukavichukua vile vikumbukumbu ukaweka kichwani basi. Lakini kuna muda zungumza leo mpira unataka nini. Kwa hiyo mimi hizi tasnia kuharibika, kupata kina Hans Rafael, kupata kina Mkalaboko, kupata kina Ambokile sijui Moe na hawa watu wengine ni kutokana na athari hizi ambazo tunazizungumza. Mi shekhe, ukitaka sasa hivi tuvurugane mimi na wewe, yani mzungumzie vibaya Karia na kuona mtu wa ajabu sana. Karia ambaye miaka minne unayoiona hii, miaka minne tulionayo, si tumekosa ubingwa lakini tunaheshimu uwepo wa mwanamume Karia.
Umejitoa muhanga. Bana, mimi nikurudishe kwenye namba 15, walichoamua kukifanya. Ipo dhahiri shaili kwamba ni swala la muda Zimbwe Junior kutambulishwa ndani ya klabu ya Simba Sports. Na ametambulishwa jana usiku, kumradhi, sijapitia taarifa hiyo.
Yanga.
Jezi nambari 15. Amehudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports. Alipoondoka John Raphael Bocco, Usinga akauchukua yeye, na imekuwa hivyo mpaka ambavyo msimu umemalizika wa 24-25. Zimbwe ameondoka katika klabu ya Simba Sports akiwa amemaliza mkataba. Swali la msingi ni kwamba tuanzie hapo. Ili Young Africans ampate mchezaji wa Simba Sports, yapo mengi yanayozungumzwa. Miongoni mwa hayo ni lile kwamba mchezaji atakapomaliza mkataba ndio Simba wanaweza, Young Africans wanaweza akamchukua. Katika kumbukumbu za kichwa chako, moja ni kweli, lakini kama sivyo, kwa uwezo wa Zimbwe Junior, namna anavyohudumu kiwanjani, uwajibikaji wake, unaamini kabisa Young Africans wamepata mtu sahihi?
Kwanza nianze kwa kumbukumbu yangu juu ya hilo jambo. Wako watu walikuweko miaka ya 70 na mpaka nirudi kukumbuka, lakini karibuni sina kumbukumbu hiyo. Sababu hata Kelvin Yondani nadhani walimfuata kwenye kambi ya timu ya taifa, alimaliza mkataba na Simba, alikuwa hana. Umenielewa eh? Walichukua Emmanuel Okwi lakini ya kutokea huku kwetu moja kwa moja, umenielewa vizuri eh? Angetokea pia angekuwa hana mkataba, naamini hilo. Wamechukua Chama, Jonas Mkude, hivyo Juma Kaseja, ni lazima kwanza wavumilie mkataba uishe. Na sio hivyo tu, hata kumbukumbu yangu hainionyeshi wao wakisajili sehemu nyingine sio Simba, wachezaji hao wa kigeni waliovunja mkataba, sina kumbukumbu. Kumbukumbu yangu ni kwa Stephane Aziz Ki, alikuwa hana mkataba lakini aliwadai signing fee tu, ikamchukua miezi miwili na ikaenda mpaka akatangazwa Salamanda Tower kufidia hiyo signing fee. Ndio mchezaji pekee wa Yanga alitangazwa nje na makao makuu yao Salamanda Tower. Mnielewa vizuri? Ela turudi kwa Zimbwe. Kwanza nitakuwa sina adabu, siwezi kumzungumzia Zimbwe wa Yanga ambaye hata mpira hajaanza kuupiga kumpasia mtu mwingine. Siwezi. Mimi namfahamu Zimbwe wa Simba, niendelee kumzungumzia huyo. Kwanza ni legend of soccer Zimbwe. Tunaelewana kaka? Sina kosa naye. Zimbwe wa Simba ni legend of soccer. Tumemtumia muda mrefu kweli kweli na ameleta matunda makubwa katika Simba. Na kama tutafanya dua maalum ya Zimbwe kumuombea Mungu amjalie, tutakuwa tuna msingi, tuna shukurani. Si ndio timu pekee ambaye tunajua kushukuru. Si tumekaa kwenye nukta zote za kimpira, hatutokosea hata siku moja. Na naomba tumfanyie hivyo. Alau dua ya kumshukuru. Ametumika kweli kweli, jasho lake, damu, mapenzi na kila kitu amefanya katika Simba. Lakini kuna kauli moja ile ni ya Kiingereza, mimi nimeisahau, amesema Shakespeare, anasema time will tell. Ndio.
Muda utakwambia.
Unanifundisha sana Kiingereza, nitajua karibuni. Muda huwa unasema, tukubali kwamba muda wa Simba na Zimbwe ulikwisha.
Haijalishi kwa maslahi gani na kwa tabia gani. Ila mimi rudi kwa wachambuzi katika Zimbwe. Mimi Zimbwe kwangu nimemsema hivyo shekhe, nadhani nimempa sifa ya kutosha. Ni legend of soccer, amefanya makubwa katika Simba na Mungu amjalie hata katika safari yake akafanye makubwa. Sasa kupata namba na kuto kupata namba itategemea Yanga. Atakuwaje huko, atafanya jitihada zake. Lakini Zimbwe kutoka Simba hatuna shaka na tutamuheshimu. Na ikibidi pamoja na hili isiwe dhambi kubwa, basi kama tutaweka baadhi ya manyago pale katika uwanja wetu wa Mo Arena, maana Simba ndo timu pekee na viwanja viwili Tanzania, hakuna timu nyingine, basi tuweke na la Zimbwe. Yaani isiwe dhambi ya kutuhukumia Zimbwe. Umenielewa vizuri? Mimi kwa Zimbwe niseme muono wangu ni huo, sina cha kumuongezea.
Hapo ndipo ambapo unaweka nukta yako.
Yaani nikisema maneno mengi naweza nilitaka niendelee, lakini hapana. Niweke nukta na heshimu kwa Zimbwe, ni legend, amefanya makubwa. Ila nirudi kwa wachambuzi sasa, kwa Zimbwe niishi hapo. Wachambuzi hawa ni watu wabaya sana, Zimbwe awe makini nao. Miongoni mwa watu walioshawishi Simba waone kitu ambacho pengine walikuwa hawaoni kwa Zimbwe. Wao ndo walisema Zimbwe na Shomari Kapombe wameishiwa, wamechoka, wametumika sana, waachwe. Sasa Zimbwe awe makini na hawa wachambuzi wa mpira wa Tanzania. Leo wanamrudishia sifa, hawampendi.
Yaani wanakugeuka muda wote.
Yaani hawa kwanza ni watu wa ovyo, kwa sababu mtu yote ambaye asimamii misimamo yake ni mtu wa ovyo. Baadhi ya wachambuzi wa soka letu ni watu wa ovyo. Wamemkashifu Zimbwe, wanamsifia leo kwa sababu yupo kwenye timu ya Dulisax FC. Umenielewa Mr. Misifa? Huku alikuwa katika timu ya mpira. Kwenye timu ya Dulisax Zimbwe mzuri, hajagusa hata mpira mmoja kupasia mtu. Lakini huku alipocheza miaka 11 alianza kuishiwa, afai wamuondoe, sababu magoli mengi yanapitia huku. Kuna mchambuzi aliwahi kukaa huyo, simtaji jina, na huyo Hans Rafael akiwepo, akasema magoli yote Simba wanafungiwa kwa Zimbwe.
Bana, ni Buguruni kwa Kambi, tumeyazungumza mengi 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 sana, na kwa muda mrefu tulikuwa tunaangazia yale yanayohusiana na Simba Sports. Seifu ni mnyama kindakindaki, shabiki lialia wa Simba Sports. Umepata kumsikia juu ya kile kilichokuwa kinaendelea baina ya Ahmed Ally pamoja na Hans Rafael, yeye akiwa ni sehemu tu ya mchangia mada katika yale yaliyokuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini nukta yake aliyomalizia kwa Zimbwe Hussein Shabalala, kapteni ambaye amehudumu katika klabu ya Simba Sports kwa miaka 11. Ni nini atakwenda kukifanya katika klabu ya Young Africans? Ndicho ambacho kinasubiriwa kwa hivi sasa. Kwa leo mimi naomba niweke nukta, tutafungua kurasa nyingine kukupa habari katika yale ambayo yatakuwa yanaendelea kujili. Bana, Seifu Mipapa yupo na mwana Simba mwenzie anaitwa Mr. Maulid. Naye pia ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports. Ameyasikia yaliyozungumzwa, lakini pia anaona yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba Sports. Kwanza nijue hali yako iko vipi?
Mimi hali yangu naendelea vizuri, hali yangu ni mzuri.
Tutazame kamera.
Kwa kweli nashukuru Mungu kuja hapa, na kwa bahati nzuri leo nataka nizungumzie jambo moja tu la kimichezo.
Naam. Naam. Naam.
Nataka nitofautishe yani ukubwa wa Simba na ukubwa wa Yanga, yani katika kisoka hapa kwetu hapa. Labda niende moja kwa moja. Unajua watu wengi wana michezo hapa kwetu hawajui kwa nini Simba na Yanga wametofautiana katika ukubwa katika medali za kisoka. Unajua Simba leo hii ukiangalia katika medali ya soka kule amekuwa ni mtu wa tano. Katika mtu wa tano ukiangalia katika round katika mtu wa tano katika vilabu vya Afrika ni kwa sababu katika zile ranking, ni kwa sababu Simba ameongoza kuingia robo finali zaidi ya mara nne. Ameingia zaidi ya mara nne, ndio maana nafasi yake imekuwa na imepanda zaidi. Sasa manake ukiangalia timu nyingine kwa mfano kama Young African, wao katika medali ya kisoka kule wamekuwa ni wa 13. Na hii nafasi ya 13 walipewa na FIFA baada ya kuonekana kwamba wamemfunga Simba mfululizo Dar es Salaam ni mara tano. Kwa hiyo wamepewa zawadi hiyo. Wamepewa zawadi hiyo ni kwa sababu ya kuifunga timu kubwa.
Kwanza hii ni zawadi.
Hii ni zawadi, pongezi kwa sababu wamefunga klabu kubwa ambayo inashiriki mashindano makubwa.
Pongezi.
Kwa hiyo wamekaa wakatathmini wakaona tumpe nafasi ya ngapi?
Ya 13.
Nafasi ya 13. Kwa hiyo atakapofika nafasi ya 10 kumfunga mara 10 Simba atapewa kwenye 10 bora.
Haiwezekani hiyo bwana.
Atapewa kwenye nafasi ya 10 bora.
Hiyo bwana Maulid haiwezekani.
Hiyo atapewa nafasi ya 10 bora.
Yaani akimfunga
Unaona? Na ndio maana mpaka sasa hivi anajitahidi sana kutafuta wachezaji na
sasa, hiyo unamaanisha kwamba ili Young Africans ya pande kirenki amfunge Simba Sports mara nyingi. Anashiriki michuano ya klabu bingwa, usajili wake unayouona namna ambavyo amefanya usajili wa msimu huu ni bingwa mara 4 mfululizo. Kuna minong'ono inayozungumza kwamba bado wanaweza kuwa mabingwa mtawalia kwa mwaka unaofuata, kwa maana ya miaka 5 mfululizo. Unaliona hilo?
Hili nilikuwa naliona na ndio lengo la Yanga hilo. Yanga lengo yake yeye anatafuta slogan yake ni kumfunga Simba. Na hana mtizamo mwingine.
Sio kuchukua ubingwa.
No. Yaani kule wapo wenyewe majiant. Na ndio maana leo hii anaamua kuwachukua wachezaji wa Simba ili wamsaidie aendelee kumfunga Simba. Achukue wachezaji ndio lengo lake kubwa.
Okay.